Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni, bado tukiwa na ndugu yetu Bwana Tyreese, tunazidi kumwaga moto, mzee wa kumwaga moto kama Bwana Tyreese.
Yeah. Mm.
Watu wanakuambia Bwana Tyreese anamwaga moto hatari, eh?
Mm. Zama za ukweli, zama za ukweli baba.
Ambaye jamaa mwache afunguke, mwache afunguke.
Yani hizi ni zama za ukweli, ndio maana tuko kwa sababu ya kuelimisha jamii, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinajificha sasa hivi ulimwengu wa sasa, kwa ulimwengu wa sasa yani hakuna kitu kigeni, mambo yote yani yako hadharani, hakuna asokijua.
Kitu kigeni.
Kwa hiyo inabidi sasa tuwafundishe vijana, kwa sababu vijana wetu si unajua bwana, wanapenda sana yani vijana wa sasa hivi ni watu wa kukurupuka, yani wana haraka zaidi, ni watu wenye haraka.
Kukurupuka. Sawa. Kwa hiyo tunaendelea na kipindi chetu cha maisha ughaibuni, lakini pia msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube ambayo ni Bab Seif, na pia kule tuna upande wa TikTok pia tunatumia ni Bab Seif, na Instagram pia tunatumia ni Bab Seif pia. Kwa hiyo hizo zote ni akaunti zetu, na pia kwenye Facebook pia tunatumia ni Seif pia. Kwa hiyo zote hizo ni channel zetu ambazo za maisha ughaibuni. Kwa hiyo pia msisahau kutaptap ambao watu ambao wako kwenye YouTube, TikTok pia mkaweza kutufollow, maanake hii akaunti ya sasa hivi ya TikTok akaunti ni mpya, ile ya mwanzo waliweza kuiban. Kwa hiyo sasa hivi tumefungua akaunti mpya kwa Bab Seif. Kwa hiyo muweze kuifollow akaunti hii ambao mlikuwepo kwenye live, pia muweze kuambia wenzenu waanze kuifollow hii akaunti ili tuendelee na vipindi vyetu vya maisha ughaibuni. Lakini pia tunapenda kuambia kwamba wadau kwamba tunaomba jamani michango, maana tunazungumza hakuna michango ambayo iliingia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba sana michango ambayo muweze kutusaidia ili tuweze kufanikisha kinamna moja ama nyingine. Labda tuna mdau wetu mmoja, alhamdulillah, Bwana Davis ameweza kutuchangia kidogo kwa ajili ya kuweza kununua maiki, lakini bado kuna upungufu kidogo wa hela, muweze kutuchangia ili tuweze kumalizia hela ya maiki, tuendelee na mambo ya kamera pia. Kwa hiyo tunaanza na kipindi chetu na tukiwa na Bwana Tyreese pale tulipoishia, unaenda kwenye stendi ya basi, au sio?
Mm. Narudi zangu narudi Maputo sasa hapo, baada ya huku kunuka huku na Mpula sasa kimenuka, ikabidi sasa tupae sisi tupotezane sasa, mimi nakuja zangu Maputo sasa, nimetoka na Mpula naenda zangu Maputo sasa pale, basi sasa safari sasa, ndugu mtangazaji, ndio ikaanzia pale sasa.
Maputo sasa. Na Mpula, Maputo ya.
Mimi naenda zangu wapi? Naenda Sidadi Maputo sasa, ikabidi nipange safari pale hapo sijajua mwanangu Uche yuko wapi, si unajua tena pale tumepotezana yani. Basi mimi nilipofika zangu pale Maputo, ikabidi kwanza niende kule kule kwanza kwa kumcheki bibie nilipomwacha. Si unajua kuna kiumu pale nimechukua nikawa tuna chini kumcheki bibie pale da, nikampa changamoto zilizotokea huko nini aliyotukuta, ikabidi nimuelezee. Nikamwambia da, mimi hapa sijui mwanangu askari wangu yuko vipi na sijui yuko kwenye hali gani huko. Basi kumbe sasa na huyo mwanangu kumbe naye kaparangana huku kaparangana, sema yuko hoi yani, unanielewa vizuri yani yuko hoi vipi kwa kiama alichokutana nacho huko, sio mchezo mwanangu, yani noma. Basi mpaka anakuja pale ilifika kama wiki, kwa sababu safari ya kutoka pale Nampula kuja Maputo ni mwendo wa siku moja, unafika kesho yake, sijui umenielewa, unafika kesho yake. Basi yeye si tulikaa kama wiki siku nzima, nikiamka ni mwenyewe nauguza uguza makovu yangu huku, nauguza maumivu yangu huku namsikilizia mwanangu Uche, nauguza maumivu yangu huku namsikilizia mwanangu Uche.
Maumivu yale.
Da, na stress kweli, si unajua zile mwanangu simuoni siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, da, ya nne, mpaka tena ni da, ikawa changamoto. Sometime moja nakaa ni na stress, si unajua zile partner simuoni, basi bora ningejua tu pale kama wamemtupa au vipi, yani nijue kuliko kuwa tu una mtu mmepotezana tu bila kuelewa taarifa yoyote. Basi imetimia kama wiki hivi, ndio siku ile namuona anaingia pale miksa mabandeji, si unajua zile, namweka chini sasa, namwambia da, ananiambia baba noma, ananihadisia noma jinsi walivyomfanya fanya oa, jinsi walivyomfanya fanya oa, walimpiga piga mapanga wananchi, oa sio mchezo wewe baba.
Mtandika ni.
Sometime moja ukiatimba yani mpaka ukikumbuka unaona da, mimi ile siku ile
Kakutana na watu wa Nyanyendo.
oya noma, yani wale wanyanya ndo kweli. Yani mzee baba mpaka muda mwingine yani unahadisia lakini unakumbuka da, mimi ile siku ilikuwa sema Israeli yuko mbali tu, lakini kama ndo angekuwepo karibu, mimi siku ile ile ilikuwa wale. Sasa sijui ndo alikuwa yuko bize Israeli au vipi mpaka anashindwa kuelewa, lakini kuna kipigo kingine unachezea mzee baba mpaka unaona yani hapa Israeli mwenyewe oya uamini yani
Unasema da, mwanangu nimetoboa mimi kweli pale. Kipigo hatari.
kipigo kile mimi nimetoboa kweli. Alafu hapo hapo unapata background, kuna wengine yani washachezea kipigo kama kile na hawajatoka. Yani wewe unakuwa mtu una mavumba, ndio unakaa chini unaona da, Sio poa.
Lakini wanasemaga asilimia nyingi wezi wakipigwa yaani hawafi.
Hawafi.
Asilimia nyingi.
Hakuna. Umeona huo msemo? Ndio wengi wanasema wezi wakipigwa wapi. Wale ambao wakipigwa wapi, kuna wezi watu wanaenda kwa bibi zao kwanza, wanaenda kujiganga kweli, yani si unajua anakuwa ana ilizi au anakuwa ana azma yote, yani karoga, yani anafanya huyo sasa anafanya wizi kazi.
Wizi kazi.
Wizi kazi. Sisi wizi tunamfanya wizi, tunaiba kwa sababu tuna matatizo tu, sio kama tunaiba tunapenda na mwani na arosto, ndio maana tunaiba.
Ya ngada. Arosto.
Lakini kuna wengine wanaiba kwamba wizi kazi, yani ndio wale sasa wanaenda kwa bibi cheki cheki, wamechanja twale.
Kazi.
Wengine, kuna mwanangu mmoja nishakutana naye katika hii mitikasi yetu ya kurukaruka usira usira, tunakutana vijiweni, ukimshika hapa kabisa unaona kuna dude gumu. Eh bwana, siku ya kufa yule mwamba sio poa. Alikufa sehemu moja inaitwa Cape Town. Alipigwa, yani kiasi kwamba watu wanasema bwana, huyu mtu huyu ana roho ya aina gani? Maana kile kipigo kile, yani watu wengi wako washakufa zamani, na huyo mtu anataka tofali zima mzee kichwani, lakini mpaka mwenye akaja kusema nichaneni hapa, nichaneni hapa, huku yuko hoi. Sisi tumeenda kushuhudia ile mwizi mwizi anapigwa mwizi. Marikana hiyo Cape Town ninavyokuambia, sehemu hiyo inaitwa Marikana. Hapo ogopa mzee baba, kwa Wazuluzulu, kwa watu weusi hiyo Marikana, masipaa wote matravela wote waliotembea, ogopa hapo Marikana mwanangu.
Kwa hiyo mpaka mkampasua
Ile Lower Cross Road ndo Marikana pale, Lower Cross Road Marikana, hii njia panda kwenda Ruzuko huku unaenda left, basi pale walivyomchana tu pale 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 unamuona ile huyu walete bila ile, wao ndo wizi kazi, bila ile ilizi watu wale mlikuwa mnapiga mnafanyaje wapi?
ikatoka kitu kanyoka.
Anaenda hospitali anapiga hata matofali mawili kichwani, hata 100 kichwani.
Ah.
Oya, alikuwepo wapi? Sao ndio wizi kazi. Sasa sisi mimi sijawahi eti kwenda kwa mganga kusema eti nigange vizuri ili nikaibe, sijui unanielewa vizuri. Sisi tunaiba kwa mwani wetu na rosto zetu, unanielewa, na matatizo tuliokuwa nayo na njaa, sio kama tunaiba tunapenda, na wala sio kama vile vitendo unavyofanya vyote sio kama unapenda di, si unanielewa mwanangu, askari wangu.
Na. Napenda.
Basi sasa anaingia mwanangu sasa ndo anaanza kunielezea, ah, baba pale sio poa, noma, yani alitokea tu msamaria mwema, umenielewa bwana, msamaria mwema, dada mmoja mwanajeshi ndo akatuliza tuliza ule umati pale, ndo na kunichukua mimi na kunipeleka kwenye gari hospitali. Hospitali ndo nikapewa huduma hii, na baada ya kupewa hii huduma hii, dada mwenyewe ndo akanipandisha gari la kuja hapa Maputo. Nikamwambia mimi ndugu yangu niko Maputo na hana taarifa na hana taarifa kama mimi amenikuta majanga haya. Kumueleza sababu ni nini au nini, akamwambia tu basi tu nimefananishwa tu, ndio maana nikachezea kipigo kama hichi, kumwambia ni kilichojiri kule.
Kama yeye hicho jili.
Basi nikamwambia mwanangu mwenyewe, yani niliumia, ila ya kwako wewe too much. Yani mimi mwenyewe niliumia, lakini ya kwako wewe mwanangu too much. Bali sasa mwanangu, sasa hivi usitoke, usiende misele yote wa nini, askari wangu. Wewe sasa hivi tulia kwanza, rudisha mwili wako sawa, jiuguze kwanza, kwa sababu wewe mgonjwa. Sasa mimi pale nikawa nina kazi sasa ya watu watatu, yani Uche, Candice na mimi, wale wavae kila kitu. Mwanangu mgonjwa, kila kitu ni mimi sasa. Inabidi hapo jeshi la mtu mmoja ni natoka asubuhi ili familia yangu iende sasa. Mke wangu Uche na kinda kuponda mzee baba, kinda ponda mzee baba kwa ghadhabu zote.
Hapo ndio kinda nini? Kinda kuponda baba.
Yani nilikuwa nikitoka sometime moja na karodi, yani nikifikiria huko nyuma bibie ana mwani ana njaa hawajala, mgonjwa mwanangu Uche pia ana mwani ana njaa hajala, afu mimi mwenyewe ndo asubuhi hapa nimeamka sielewi, sijui unaelewa. Sometime baridi, lakini mimi natoka jasho. Sometime jua kali, lakini mimi nasikia baridi. Mwani ulivyokuwa nuksi, mwani ulivyokuwa nuksi mzee baba, madawa nuksi.
Mwani nukse.
Basi mwanangu, ikawa sasa siku moja mzee natoka naangalia ni leo nikakanyage wapi, na nikikanyaga mara moja sirudii tena, yani hapo sehemu na ukinda mara moja sirudii. Umeona bwana. Basi ikawa ile asubuhi nimetoka sometime moja ile kwenye daladala, unapanda tu daladala pale la mitikashi 10 deji ya pale Mozambiki, deji unapanda deji unaenda labda Shipamanini au Shekeleni kwa kule Maputo pale ndo vitu sehemu zao zinavyoitwa Shipamanini, Shipamanini. Umeingia Shipamanini pale, umeenda kule leo umezugazuga sokoni, misele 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 misele, mtu kajikanyaga, umekinda. Yaani hapo sasa sio kukinda ile kinoma noma, hiyo unakinda ni ki intelligence.
Kistaili yani.
Yaani unaibiwa ki intelligence.
Sometime moja yani nauza maneno, si unajua zile nauza maneno mwenyewe unakabidhi.
Mm. Mm. Kama vipi yani?
Ehe, kuuza maneno kama vipi? Ngoja nikufafanulie vizuri.
Mm.
Kuuza maneno mzee baba, yani unaitwa "Ah, bwana blaza, samani bwana blaza, bwana da, mi blaza ndo nimeingia hapa blaza, umeona bwana, nimeingia hapa sema sasa nilikuja na ndugu yangu, umeona bwana, ndugu yangu tumepoteana, afu mimi natokea Tanzania, unajua blaza, nimefika hapa sina pa kufikia blaza, leo yani leo hapa siku ya tatu blaza, na la nje, yani tuli unamuuzia maneno, unampanga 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 zile ndombolo mpaka yeye mwenyewe da mwenye moyo wa imani mwenye moyo wa imani da, basi poa mdogo wangu usije.
Mm. Ndio mbona anazicheza yani.
Kwa hiyo huna sehemu ya kukaa, nikamwambia yani brother, mimi hapa yenyewe yani sijui itakuwaje, na ndugu yangu mwenyewe nilikuja naye mjuu simjui, alafu mwenyewe sipajui yani hapo yani ni foreigner yani. Kwa hiyo hata sometime moja askari hawa wala wanakuwa wananikamata na mimi sina hata kibali chochote, yani changamoto zipo nyingi tu, unamlilia mtu unampanga, ukiwa na huyu hapa anaingia anakuungia.
Mm. Mm.
Ikawa sasa huyo namuuzia maneno, mwingine namjaza namjaza kama hivyo, au sometimes na vipi nikusaidie, unamuuliza anapoelekea.
Mm.
Ukiangalia njia ile anayoelekea, unajua Maputo ni kama kijiji fulani hivi, yani ni kamji, ndio ni mji ambao ndo capital yao Mozambiki.
Mm.
Sema kuna maeneo kama ya kule Zimpeto, Benfica.
Mm. Mm.
Sasa mwingine akwambia "Ah, mimi naenda Benfica bwana, twende zetu basi nyumbani kwangu kwanza ukale na nini kusaidie." Basi pale ndo twende zetu nyumbani sasa, ukanipe msaada yeye.
Ukale pale.
Kwa hiyo una nguo, twende basi kwangu utakula, nitakuja na nguo kidogo uvae na nini na hivyo yani. Sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Basi ninapotoka naye sasa pale tunapokwenda sasa pale nyumbani kwake, na mimi ninaangalia njia tunayopita, ah, hii okay, hapa huu naweza nikamkinda hapa.
Mm.
Unaangalia kuna kipoli sometime moja, kuna vinjia vingine unakuta huko majani poli poli, kipande tu kifupi, sometime kinjia kimetulia kiko wapi? Ukiona kinjia hichi kimetulia kiko wapi, hapo hapo unamaliza show. Unamaliza show vipi pale? Yaani ukiona kinjia hichi hapa kimetulia, hapo huyu ni hapa hapa namaliza show. Basi leo unamtimingi. Ukishamtimingi sometime unaweza ukamvisha. Kama sio kumvisha au unautolea ukapi. Unapiga ukapi. Ukimpiga ukapi mmoja tu ukimziba masikio mwenyewe anatulia. Na mtu ukishamjeruhi tena anakuwa tena pale ana maumivu mara mbili. Yaani huku umemjeruhi hapo na huku ukishamvisha. Yaani ukimvisha hivi afu ukipiga ukapi kwa pembeni au ukimpiga wambavu mwenyewe anatulia. Utasikia ah, sauti haitoki kama kuku vile. Basi unakinda kama vile na nini, unatoka ukishachukua mbaa nini, unamsogeza kwenye majani kidogo, afu unamwacha wewe hapo na mie.
Unamhifadhi.
Atakuja kustiriwa na wapita njia. Wapita njia ndo anakuja kumpataje yule. Basi ikawa hivyo hivyo, asubuhi sometimes natoka leo, jana nimekinda Benfica. Nimepata tambo, sijui umenisoma vizuri, nachukua hadi waleti pale.
Mm.
Sometimes kama ndo afisa nini alikuwa anatoka zake ofisini na kibegi, labda ana laptop kwenye kibegi chake, si unajua zile. Nakuwa napiga mavumba kama hayo sometime moja, si unajua zile.
Unamtathmini mtu yule pale anajiingia.
Yaani na ndo nilivyo, siendi tu kiboya boya yani kwa hivi sister du njaa njaa vene pochi nini mashauzi kibao, hapo kwenye waleti unakuta kuna pedi. Sijui unaelewa vizuri eh.
Mm.
Wezi wezi wanangu wenyewe ambao ndio hivyo wanakurupuka. Mimi nakuangalia kwanza, naona hii kwanza. Wengine unakuta mpaka ana kitambulisho yuko zake kampuni fulani, unaona kabisa, si unajua zile mtu za kiafsa kabisa, unajua ngoma hii iko ofisini, afu itakuwa mambo ya mali. Afu sasa ogopa zile tarehe za mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi zile. Unamkuta mtu kanaona kweli, sometime moja unashindua, unakaa hata mwezi, mnakula vyombo tu, mnasaga tu mwezi mzima, amtoki.
Amtoki.
Mkitoka nje mmeenda kununua chakula, tunanunua vyakula, tumaliza tunaingia ndani, basi ni kwenda kunya na kusaga tu, kwenda kunya chooni na kusaga kukita tu,
Kukita, hiyo inaita kukita. Eh,
ya kwenda kukita tu basi na kusaga na kula vyombo basi, hapo tunatweta.
eh.
Mtu mwingine sometime moja unaenda kumkaba mzee baba, unakuta kasha ndo kapokea mshahara wake, ana laptop, umeona bwana, ana simu, ana nini. Kwa sasa mimi nikawa nawauguza na wagonjwa wangu wawili, na watoto na yule mwanangu Uche. Sasa basi nikitoka mwanangu na mavumba sometime, mwanangu Mungu alikuwa anani blessing kila nikitoka tu sometimes silandi, yani silandi, sichelewi yani.
Mm. Mm. Kona ya kwanza ya pili.
Yaani unashangaa kona ya kwanza ya pili au masaa ya kwanza ya pili sometime moja hata sipandi gari. Maana kuna wengine njiani tu ndo naelekea zangu Basha kule town, njiani tu ndo naelekea Basha tu nakutana na boya kati. Nimetuliza, nimesaundisha mwingine anakuungia duzentu au kinyentu, si unajua zile kinyentu ni 500, duzentu 200. Ah, 200 hapa inaona kwanza hii 200 tunaenda kupata breakfast.
Mm.
Tunapona.